Hivyo vitu. Kwa mwamuzi huwa anaghafilika tu. Kuna mechi za Yanga kama nne hivi msimu uliopita. Kuna mechi ya Geita ile kashikia nje, yani kuna refa mtu kapigia cross ya nini. Refa akaghafilika tu. Mbona Simba kumlalamiki kipindi kile? Kwa this time refa kuna nini katika mechi ya Simba imeonekana kama basi bonge la issue tena watangazaji wote. Kuna mtangazaji mmoja vangu alikuwa rafiki yangu sana, kwa yani mzuri mchambuzi. Nani yule anaitwa?
Wapi?
Ilikuwa safi tu nani yule?
Mangile.
Ah ah.
Edo.
Edo.
Legendary.
Edo alikuwa mchambuzi mzuri, sasa hivi sisi mpatana nini yule jamaa? Kwa sababu kwanza nikwambie kitu, kichwaribu sasa hivi wachambuzi wengi yani sehemu ambazo wanafanyia kazi hawagharimikii katika mechi. Umeelewa hapo wewe? Yaani mtu anaweza akaenda kuona mechi ya Simba na Al Ahly, alafu akakuta Simba ndo anagharimikia kila kitu. Yaani kula kwake kula, hakuna nini. Kwa leo akija huku hawezi kusema vibaya Simba. Sio, unaona, umeelewa? Mtu mwingine anaenda kwa timu, anakuwa mchambuzi wa hovyo kabisa. Anakuja anaongea vitu ambavyo yani mimi sikutegemea kama Edo anaweza kuongea vitu kama vile. Lakini point kubwa ni kwamba kuna watu wamewekwa kwa sababu ya kutetea maslahi ya timu fulani. Hiyo sio kitu kizuri. Zungumza soka. Unajua kwa sababu wachambuzi amekuwa kama mie vile. Yaani sisi tukaangalia mechi wote, tukasikia bwana yule Kibu kakosa goli, Kibu kakosaje? Elezea kitechnical. Bwana wakati Kibu ana receive mali pale Saido itakaje kumsupport hajasogea. Akabidi aongeze moja. Yaani kwa mfano kwa mtu mwingine ambaye hujasoma uchambuzi au hujui mpira, huwezi kuelewa hivyo vitu. Ndio maana wachambuzi wa Ulaya na wachambuzi wa kibongo bongo kuna vitu tofauti. Kuna wachambuzi sasa hivi wanatetea maslahi ya timu kwa moja kwa moja. Sasa mtu anauliza, wewe timu gani? Wewe Simba au wewe? Eh, mimi. Yaani tuharibu mpira kwa sababu ukiwa kwenye media unasikizwa na watu wengi na watu fulani wanakufuatisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ukiwa mpotoshaji unapotosha watu wengi ambao wana akili kama zako. Kwa hiyo ukiwa mchambuzi, zungumzia uchambuzi, zungumzia kitu ambacho kinaweza kutokea katika mpira au kisitokee katika mpira.
Kapteni, tuzungumzie Mr. Objective, Roberthihno. Kuna makundi mawili, kuna wengine wanasema Roberthihno abaki, kuna wengine wanasema Roberthihno aondoke. Simba inapata matokeo lakini haichezi mpira mzuri. Wengine wanasema bora tupate matokeo, mpira mzuri utakuja mbeleni. Wapi ambao unaamini wako sahihi na una komenti gani?
Roberthihno amesaini mkataba na Simba Sports. Na mkataba aliosaini labda akaambiwa bwana tunataka kombe la ligi, tunataka tufike nusu finali, tunataka tufanye hivi. Kwa hiyo yeye anaangalia malengo ya mkataba wake. Kwa hiyo mimi Roberthihno anashinda mbona? Ni mbona nyinyi mnataka kama sio kucheza mpira mzuri tu, basi tutafute mtu ambaye tutapiga pasi nyingi, kitu tunafunga sisi moja mbili, kama tutafurahi. Kwa point kubwa ni kwamba kwanza tupata matokeo tushukuru. Sababu cha kwanza iko ni kikubwa. Afu kama unataka mpira mzuri, kuna mechi utapiga mpira mzuri utategemea. Mtu akishakula goli 7, akishakula goli 6 pale, mpira mzuri utauona tu. Na Simba sio mbaya, yani Simba ni
Neno lako la mwisho Kapteni.
Neno la mwisho ni kwamba wana Simba tusisikize kila mtu. Mashabiki wa Simba tusisikize kila mtu. Maana kuna watu wametumwa ili waivuruge tu Simba Sports. Kwa hiyo tusimame kwenye misimamo yetu ambayo ya kishabiki. Na sio kila mchambuzi ni mtu wa kumsikiliza. Wachambuzi wengine ni wa kuwapuuza. Kwa sababu kuna utafika muda utazungumzia kitu utaonekana kama utaenda jela bure. Kwa kitu kikubwa ni kwamba mashabiki wa Simba tusifanye vurugu, ila tusikize huyu wa kumsikiliza, huyu wa kumwacha.
Shukrani.